Karibuni geto geto, geto letu, hakuna kufuri geto.
Jamani, hiyo hela mimi aliachima, aliniambia atarudisha, bahati mbaya akasafiri.
Sasa nisikilize. Nakupa masaa haya Usipoleta hiyo pesa naondoka.
mawili. Jirani, ngoja kwanza, subiri sasa.
Niache.
Subiri, subiri usiondoke. Subiri usiondoke. Mimi hela nakuja nayo.
Niache. Hapana.
Nakwambia nakuja nayo.
Wewe nani? Mwanaidi. Mwanaidi. Njoo.
Ndio.
Mama. Achana kufagia fagia hapo. Unaona unapoteza muda mwingi tu. Mimi na jambo la kuongea na wewe. Nitie kale kadogo afu agiza na bia yako, sawa?
Ah, sawa.
Unaona umechoka. Hii kazi mimi meneja na mudu. Wewe acha kwanza, achana kufagia. Wewe nimekesha mimi toka jana mpaka sasa hivi.
Naomba ako kadogo kamoja na Kistolite. Ah, sawa. Yaani leo shoga yangu. Nimepata mchati hapo naenda kumalizana na sasa hivi shoga yangu. Kuja kwanza ni mchune afu ndo tuondoke, sawa?
Sawa, ila kama kawaida yetu.
Usijali.
Mwanaume unanikera, unanitia aibu.
Nakuja nayo. Mimi nitaongosha original.
Mimi kila ninapopita hata unanitazama mimi. Kweli?
Hela mimi nakuja nayo.
Hapana, kweli.
Wewe subiri hapo, mimi nakuja na hela.
Ilondo geto letu.
Leo utatumia glasi hiyo hapo za udongo zote chafu. Tujaziosha sasa hivi.
Usijali mama. Kufagia ukaya.
Niambie.
Kwanza ngoja kuna ili nipate akili vizuri tuelewane. Utakuwa tuelewane. Sasa wewe sikiliza kidogo, kuwa mpole sawa? Naishi na mwenzio. Hapa nataka nichanganye boom kupana bongo flava. Wewe bongo flava tulia R&B, huyu hip hop. Zamzam sione wivu. Mimi ndo niko na nyinyi. Naongea ndugu zangu. Sasa sikiliza. Ujue kila siku mimi ujue Mwanaidi unanitesa kwa kila siku nakesha hapa na kusikilizia usiku tuondoke wote, afu nashangaa mimi nikiamka asubuhi najikuta niko peke yangu. Leo nimekaza. Tunafanyaje sasa?
Una hela ya kumtoa Love nende nikamwage?
Ila si tatizo, wewe tu. Mimi nataka leo leo tu. Chap tunaenda kufanya mambo yetu tunageuka. Unaonaje?
Haya, ngoja nitaenda kuongea naye. Ila utaniweza?
Unaogopa nini mimi? Wewe mimi naendesha, mimi sio siendeshi Uber. Mimi naendesha 40 feet afu naenda mita ndefu. Afu hayo ndo magari yangu.
Fuso ili kaulize mtaa mzima, mimi sipoi siboi.
Wewe mimi unafahamu Fiat? Mimi nacha Fiat. Gia moja natanuka kule, gia moja natoka. Yaani mbele nyuma, nyuma mbele. Mimi zote nimeendesha. Ndio kuendesha fuso ile. Tena hii ndo nalipatia kweli. Hili ndo nalitaka.
Haya basi ngoja nikaongee na Love.
Fanya hiyo. Hapa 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 utakuwa umetisha.
Wenyewe. Wenyewe. Hawafagii hata uwanja, wametoka. Naona tu soli za viatu zimeondoka. Yaani leo nilitaka tumalizane wenyewe kwa wenyewe, nimekuja na kitofa kabisa, utafikiri nimekuja kujenga. Yaani mimi unanikosesha usingizi nyumbani kwa ajili yako. Wenyewe. Subiri sasa nikuonyeshe mfano. Naacha kabisa na alama kwamba ujue kwamba kuna mwamba alikuja. Yaani mimi nitakuja kukuumiza. Pumbavu. Kumbe huyo anijui vizuri. Tutakuja kuuana humu ndani. Subiri.
Unaona? Basi fanya haraka basi hatujachelewa.
Nisikilizeni, msigombane. Natoka sasa hivi. Wewe tulia hapa hapa na tulia, nitawaacha. Nikirudi nitawakuta, sawa? Wewe tulia kwanza, usione wivu. Afu hizi nitaziacha hizi, si tutarudi?
Narudi, acha tuondoke.
Ushaga.
Lavu nyingine hizi hapa mpenzi. Utamhifadhia afu tunarudi. Ah, tuondoke.
Mama. Ngoja nikusahau, pole. Nimsahau. Anaona ana wivu, eti na mwenye huyu afu nimemsahau.
Ah, tuendelee.
Nimefurahi kuwa mpole na. Alafu nayo tulia sasa. Wewe bongo flava, wewe hip hop.
Tuondoke tunarudi.
Ah, sasa nawaaga.
Jamani.
Unajua ndio umenifanya mimi nikujue wewe bila
Basi mimi natangulia. Taratibu sasa. Unaona mambo haya?
Maana ana adabu kukaliwa kaliwe ndio atakuja kukalia.
Ah, tuondoke.
Sasa sikiliza. Mimi mtaani hapa nataka kuona mbele kwa nini? Sawa.
Imekuwa.
Hata tunacholana tunaelewa. Tangulia wewe huwa la Mungu yule aliyotupa sisi. Kutoka baba kushoto tukalipe.
Tunavusha mpaka matajiri, mimi na mwanangu.
Hapa Mwanaidi ndio nyumbani sasa. Hapa ndio geto langu mwenyewe. Yule usumoni nilikuwa naongea naye pale anateta ubishi ubishi. Yule ni Msomali mmoja hivi. Unajua alipotea huko akaja hapa, nikaona ngoja na mhifadhi tu. Unajua wakimbizi. Usije ukasema kaja kamatwa, sawa.
Kwa hiyo ndo ndani kwako.
Hapa ndo kwangu, hapa ndo geto langu.
Iki chumba mbona hakina hata redio, hata TV, hakina chochote?
Sasa Mwanaidi, sikiliza.
Eh?
Hapa mara kwanza niliweka sabufa, nikaweka flat screen. Tatizo mtaa huu watoto wote wanajua kuangalia tamthilia humu ndani. Na sio kufanya mambo yangu, lakini tungepata uhuru kama huu.
Sasa ngoja nikwambie. Nichukue kwanza kwa majirani wako hawaongei, hawapo hapa.
Hamna mtu hapa, pametulia.
Leo nataka nikupe mambo. Upo? Hey! Leo nataka nikupe vitu babu.
Mama mama mama.
Upo?
Yaani hapa fursa unatubaki kile mzigo unaonekana.
Tulia hapo kwanza. Nakwambiaje? Tulia kwanza uone. Naanza. Cha kwanza hicho.
Mama yangu.
Unaweza kuhimili? Unaweza kuhimili?
Nitajitahidi mama.
Mambo lele lele. Subiri uone. Naanza. Ha, mambo akacha.
Oyo.
We, chezea Mwanaidi wewe.
Wewe, hebu nikuulize kwanza. Unajua hizi ndio mbili mkoa wawili au uko peke yako? Sasa nimekuja na watu wawili mda.
Tulia, leo nataka niwe sabufa. Si una sabufa humu ndani?
Sina mama.
Subiri nikuonyeshe.
Mama yangu.
Naanza sasa.
Na najuta kufahamu wewe mwanamke.
Najuta. Taona.
Ah, kijana wangu vipi bwana?
Fresh.
Kama mzima wewe?
Salama.
Uko vizuri kabisa?
Ah, niko vizuri.
Za masiku kijana.
Ah, nzuri.
Mbona huonekani siku hizi?
Ah, mishemishe za kazi.
Eh.
Ah, mishemishe.
Ah, basi sawa bwana. Nikutakie siku njema ndugu yangu.
Ah, mwenyekiti.
Eh.
Samahani kwanza nataka niongee na wewe.
Mhm.
Ah, yani kuna jambo linanisikitisha kweli yani.
Aha. Eh?
Nimekutana na binti yako hapa.
Binti yangu.
Eh, binti yako yule Lupe.
Eh.
Nimekutana naye nani, unampata huyu nani huyu jaji huyu. Jaji unampata jaji.
Jaja ndio eh. Jaja kafanyeje?
Nimekutana naye hapo, natoka zangu kwenye mishemishe zangu, niko na toroli hivi.
Eh.
Nimepakia mizigo yangu. Nakutana naye hapo kichooni hapo wameshikana.
Yaani muda wote ulikuwa unachelewa wapi? Ulikuwa wapi?
Tulia, kuwa mpole babu, kuwa mpole nikuonyeshe leo show.
Oyo, unaona hapo umenichezesha moja moja.
Ha. Mimi ndo Mwanaidi, uliza mtaa mzima unanijua.
Eh?
Upo?
Ndio.
Ehe, nitakuonyesha leo show.
Haya mama. Kuna zile kubinuka binuka zile sijaziona zile.
Wewe nakwambia mimi niko vizuri, niko vizuri babu, niko vizuri.
Wewe. Ah.
Mbona una haraka, una haraka nini? Si tupo wote humu ndani.
Ndio mama ya.
Nakwambiaje utakimbia wewe tu.
Nani?
Kaulize wenzio hapa Kigoma mwisho wa reli.
Na kazi ipo. Niangalia kwa kuna wenzangu tuko sasa mimi ndo shughuli ipo.
Sasa mbona unaanza kuongea ongea?
Ah, wametangulia stendi wakati na ule nasubiri mama.
Sasa ndo subiri basi nikupe vitu. Subiri nikupe vitu.
Shebele shebele tu.
Mimi ndo mtoto wa Kiswazi babu, Uswahilini kwetu.
Ah.
Ngoja nikuonyeshe mambo hayo.
Mama yangu.
Mimi sitaki kuongea sana, naongea kwa vitendo.
Vitu.
Uko tayari? Hai. Jamani. Mtu mwenyewe wa juzi.
Unajifanya una nguvu, unajiweza, una lolote hapo ulipo. Hebu kwanza ushanichelewesha mimi hapa. Angalia. Kwa hiyo bwana kunigia chikiela. Sasa na naondoka nacho.
Vipi? Mbona unatoka peke yako? Imekuwaje huko unatoka peke yako?
Tayari tushamalizana.
Mbona mapema sasa?
Muda mali na wahi safari zangu nyingine.
Sawa.
Kwa heri.
Geto halina sabufa, geto halina tafeni, ukuta zina nyufa. Karibu ni wageni.
Umekutana nao wapi?
Hapo kwenye kichochoro fulani kwa Mama Alex kama unawapata. Pale pale sasa nimekutana wameshikana.
Wewe inawezekana labda binti yangu hoja mkalili vizuri, kwa sababu tunavyozungumza hivi mimi binti yangu yuko shuleni, umeelewa? Sasa hayo maswala unakuja sasa hivi sijui jaja sijui nani yuko naye kwenye kichochoro sijui kwa mama nani, mbona unanichanganya bwana? Hebu acha masiara.
Mimi nakwambia kweli mwenyekiti, yuko na begi la shule. Yaani kavaa nguo za nyumbani, yuko na begi la shule. Mimi nakwambia kweli.
Ah, okay sawa. Shukrani kwa taarifa zako bwana. Asante sana, mimi nadhani nitalimaliza.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Asante sana ndugu yangu.
Sawa.
Mzigo wote umalizane nao kwa dakika hizi sifuri. Baba umejichanganya kweli. Oa! We ndugu yangu.
Nani? Ndugu yangu. Mama, mama. Eti. Mimi nikuulize. 10,000 yangu umenishikia wewe?
Mimi nimeingia saa ngapi huko? Hebu acha ujinga bwana, acha
Kwa sababu hapa picha ilikuwa nimeanza kuangalia trailer tu. Trailer ile nimeliangalia trailer sasa show inataka kuanza tunashangaa sio nimelalala vipi?
Subiri kwanza. Wewe umekula mzigo ule?
Kwa ndoto nimekula kiki halali sijaula.
Ujala?
Nimeota, nimeshika. Yaani kapita kwani wapi? Huku.
Ah, yeye kapitia huku na kaondoka na furaha zote. Ila wewe umetoka na majonzi. Pole.
Yaani kama mazoezi nilianza, nishaingia uwanjani vizuri tu. Nimegusa mpira wa kwanza vizuri. Sasa ndio tunaenda ile filimbi sasa ya kuanza kucheza ule mpira. Sasa nilikuta nimekuwa benchi. Hey, nikiamka naona mpira umeisha, wachezaji wenzangu siwaoni. Ndio huyo sasa wenzangu. Na nikijiangalia hapa, nilikuwa na 10,000 sioni, ndio nikuta umenishikia au amekupa?
Ah, sasa nikwambie tu umejichanganya. Yaani wewe huyo uliomleta huyo, wewe kamalizane naye. Mimi acha niendelee kupumzika.
Kwa hiyo nimetangulia stendi na huyo anazuia.
Huyo huyo. Umekuja kwa matambo, unavimba.
Sema nini?
Nini?
Tuache masiara kidogo. Ukibonga la mzigo
Kiukweli bonge la mzigo, lakini ndio hivyo umefeli.
Wewe kufeli kwa mara kwanza sio mbaya. Hata ukimpata mwalimu mzuri anakuambia rudia tena. Bado mimi narudia tena.
Kuona ndio
Kaenda huko au kaenda huko?
Huko.
Siku yangu haijaisha unajua. Pumzika na rudi tena.
Mangu ya ndani tunaishi wawili, ila tunatunziana siri, tunavusha mpaka matajiri, mimi na mwanangu.
Unanipa raha sana yani. Ah, niambie sasa shida nini?
Jaja. Sasa mbona hutaki kuonana na mimi? Afu kumbuka ndio mwana wangu wa kwanza. Umeacha penzi limekolea, afu ndio unakula kibati kuonana na mimi.
Kuonana na wewe ni inahitajika muda. Na mimi muda sasa hivi sina kabisa. Kwa hiyo hata usijali, tutaonana. Alafu vitu vingine tu. Wewe
Tulia, tulia. Tulia. Tulia wewe kijana mshenzi, kijana wa ovyo. Wewe kijana. Yaani bora, yaani nimekunasa hivi hivi. Wewe ndo unaitwa Jaja, si ndio? Ndio kijana ambao umeumbiwa kwamba wewe ndo una nguvu za kiume kuliko vijana wote humu mtaani.
Mimi kosa langu nini hapo sasa? Sasa kosa langu mimi nini hapo nilifanya?
Sasa na usiniite ndugu yako. Yaani unavyoongea hivi unaongea na mwenyekiti.
Ya bado na mambo. Na huyu naye alikuwepo kwani kwenye kule. Wako wengi.
Afadhali nilipokuona leo bro.
Eh?
Nakutafuta sana upatikane. Ni wiki ya ngapi hii toka umechukua pesa yangu? Alafu unanikimbia kimbia. Unakumbuka mara ya mwisho ulipokuja kwangu kunikopa hela kwa ajili ya matatizo ya ndugu zako? Ukaniahidi kwamba utanirudishia baada ya muda mfupi. Imekuwaje sasa mpaka sasa hivi hujanirejeshea hela yangu?
Oh, sikia. Kwanza nashukuru kwa yote. Kwanza ulinisaidia. Shukrani kwa
Hapana. Mimi sijaja kwa ajili ya mikono. Kama ungejua thamani ya mikono ungerudisha hela yangu kwa wakati.
Sasa sitaki kelele, tusiongee sana ikawa matangazo. Na ulivyonikopesha mimi sijakataa. Na hapa sio sehemu ambayo tulipeana mimi wewe na hela. Hapa tukupeana hela. Ila tulipeana kule. Mimi unajua kazi zangu nyingi, huwezi kujua. Wewe unajua mimi nafanya kazi gani? Na hapa wewe sema subiri.
Mwenyekiti tena wa kijiji. Si umenielewa? Nimepata taarifa zako zimekuwa ni nyingi, wewe na ndugu yako yule mnafanya vitu vya ovyo katika mtaa huu. Afu mbaya zaidi kwamba wewe unamendea binti yangu mimi. Yaani ukaona haitoshi kufanya vitu vyako vya ovyo ovyo, unamendea binti yangu mimi, si ndio? Hujui kwa yule ni mwanafunzi?
Wewe una uhakika gani?
Na uhakika gani eh? Kesho na kesho kutwa umempa ujauzito. Unadhani tutakuwa tunaangalia na angalia na hivi?
Mimi sitoki na binti yako hata mara moja.
Kijana, rangi yako itakuponza hiyo. Rangi yako itakuponza. Sasa nasema hivi, leo sijaja kuongea mambo mengi. Na hivi nilikuwa nakutafuta. Achana na binti yangu.
Kiongozi. Wewe unajua ndio wakati wa kuchagua nani kupiga. Halo. Hapa tu ndio. Sio milioni 3 mheshimiwa, kwa sababu kuna kila bili ni katika mgawanyiko wa hela hapa kila mtu milioni 5 5. Milioni 3 3 vipi jamani, mbona tunadhulumiana jamani? Sio haki. Uko wapi? Sasa baa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Achana nazo, alafu kwa mbele kuna nyumba nyingi nyingi. Unanikuta. Ngoja nikae. Hapa ngoja. Gari nyeupe. Ngoja.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa. Kama tumeelewana haina shida.
Sasa mimi unanipeleka wapi huku? Mimi nilikuwa naenda hivi.
Unaenda hivi sawa. Achana na nini?
Wewe si ulikuwa unaenda hivi?
Ah, sawa. Unanivuruga sana kichwa changu. Mwenyekiti, nina mambo mengi ya kufanya mimi katika mtaa huu. Lakini wananchi mnanigeuza na kwa kama kitu.
Ilondo geto letu alina kweli, geto letu, oh geto la masela, geto letu alina gafasheni wala ubisho.
Sikiliza. Mimi nilikuwa kwenye kuhamasisha, sifahamu.
Kuhamasisha nini tena?
Niangazie bia.
Ah, yani unaenda wapi? Mimi ninachotaka ni langu.
Ndio, natoka nje tu. Unaona napokea. Hela afu namaliza na afu siku nyingine usije kuniletea dharau. Sawa, hela ndogo usije kuniletea dharau.
Nakuletea dharau kwenye haki yangu. Hiyo ni haki yangu, nimefeli mambo yangu kibao hiyo kwa ajili yako.
Taratibu nachukua hela. Angalia isifunguliwe.
Yaani dakika ngapi nikupe? Nina mambo mengi ya kufanya unajua hapo.
Tatu tu. Tatu. Tatu tu. Angalia chunga.
Dakika 3. Naangalia muda dakika 3.
Muda angalia, si ndio saa yenyewe hiyo. Dakika 3.
Dakika 3.
Tameza leo.
Mjumbe. Habari yako bwana? Ah, salama salama. Kuna muda nilikupigia simu lakini nikaona kama upokei. Ndio, swala liko hivi. Kuna vijana hao wawili ambao wameingia hapo kwa Mzee Bishanga, hii nyumba namba 29 hii. Ndio mtaa wa Magogoni huu. Sijapokea taarifa zozote zile kuhusu wao. Na huo ni mtaa wako. Ndio. Naelewa, lakini sasa taarifa zinavyokuja ofisini inakuwa ni tofauti. Na wakati huo ni mtaa wako, kwa nini usijue taarifa zao? Hatuwezi kufanya kazi kihivyo mjumbe. Hiyo unanikosea baba. Sasa naomba unisikilize kwa makini sasa.
Kutwa kucha ni mazonge, kama na shida ni ya kombe.
Mambo.
Ita Mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea eh. Mangwea ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi. Ah, anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija Kalilirodi eh, Ilondo
Geto letu,
alina kweli, oh, geto la Masele
geto letu, geto letu,
alina gafasheni wala ubisho.
geto letu,
Oh, ah, ilo ndo geto letu.
geto letu, geto.